Nzuri na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka. Karibu mwana Mungu mahali popote pale ulipo. Jioni ya leo tuweze kujifunza neno la Mungu ambalo kimsingi litakusaidia kutoka kwenye hatua ulionayo kwenda hatua nyingine ya kuweza kumwona Mungu kwenye viwango vikubwa sana vya utumishi wa kwako. Kwa hiyo mimi niseme kwamba karibu sana pale ulipo, tuweze kujifunza, maana ni darasa zuri ambalo litakusaidia kuweza kujua mambo mbalimbali kwenye maisha yako. Leo tunaendelea na darasa letu la theology, elimu inayohusiana na Mungu, na leo ni sehemu ya 8 ambayo tunakwenda kwanza na kuangalia manabii baada ya utumwa, sehemu ya 8. Bwana apewe sifa sana. Manabii baada ya utumwa, sehemu ya 8. Manabii ambao waliweza kufanya kazi kipindi hicho baada ya utumwa, nitaandika na baada ya hapo nitaweza kufafanua. Kwa hiyo unapata nafasi ya kuandika na unapata nafasi ya kuandika notes. Bwana apewe sifa sana. Hawa ni manabii ambao waliweza kufanya kazi ya kutabiri baada ya wana wa Israeli kutoka utumwani, ambao ni Hagai, Zakaria, lakini pia na Malaki. Hawa walitabiri wakati wa Ezra kuhusika na hekalu, wakati wa ujenzi wa hekalu. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna Hagai, Zakaria na Malaki ambao walifanya kazi ya Mungu baada ya wana wa Israeli kutoka utumwani kule Babeli. Basi tuangalie orodha ya manabii wote, mwaka waliotabiri, sehemu ulikoelekezwa ujumbe na ujumbe ulihusu nini. Kwa tuangalie kwanza orodha ya manabii wote, mwaka waliotabiri, sehemu ulioelekezwa ujumbe na ujumbe ulihusu nini. Ndio ninachotaka kwenda kukiangalia hapo. Orodha. Kipengele hiki tunachokwenda kukitazama, tunaangalia orodha ya manabii wote, mwaka waliotabiri, sehemu ulioelekezwa ujumbe na ujumbe ulihusu nini. Kwa hiyo tutakuwa na chati ambayo inakwenda kuichora hapa, mwana Mungu, ifuatilie vizuri, itakusaidia sana hiyo chati katika hali ya kujifunza. Kwa hiyo inakwenda kuchora chati ambayo itaweza kukusaidia pale ulipo. Bwana Yesu apewe sifa sana sana. Na kwenda kuchora.
Okay, Bwana Yesu apewe sifa. Tuko tunajaribu kuangalia hii jedwali ambalo linaonyesha orodha manabii wote, mwaka waliotabiri, sehemu ulikoelekezwa ujumbe na ujumbe ulihusu nini. Kwa tukiangalia mtu wa kwanza ni Obadia. Mtu wa kwanza Obadia, ama mfalme ni nabii wa kwanza ni Obadia. Huyu ujumbe aliupeleka kusini, maana alitabiri kusini ama alifanya kazi upande wa kusini, ambapo huku kulikuwa kuna makabila mawili ambayo ni Yuda na Benjamin. Kwa hiyo huyu alifanya kazi upande wa kusini. Mwaka aliyofanya ni mwaka wa 840 mpaka 830 BC. Lakini ujumbe ambao aliubeba ni hukumu juu ya Edom. Lakini pia nabii mwingine ni Joeli, na alifanya kazi kusini mwaka huu hapo 830 mpaka 820 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo BC, before Christ. Kutembelewa kwa ujumbe wake ulikuwa ni kutembelewa, ndio ujumbe aliobeba. Lakini ni mtu wa tatu, nabii wa tatu alikuwa ni Yohana, alifanya kazi upande wa kaskazini, mwaka ni huu hapo 780 mpaka mwaka 7600 BC. Ujumbe ni utume ndio aliobeba. Mtu wa nne ni Amosi, kaskazini, mwaka wa 755 mpaka mwaka wa 750 BC. Ujumbe ni hukumu. Unaona interval hapa, alifanya kazi kwa muda wa miaka 5. Kwa ujumbe wake ulikuwa ni hukumu. Lakini kama mtu tubu basi mtahukumiwa. Lakini pia mtu wa tano ni Hosea, na alifanya kazi upande wa kaskazini ambako kulikuwa na makabila 10. Mwaka 760 mpaka 710 BC. Kukosa uaminifu kwa ujumbe wake. Alikuwa na ujumbe unaoelezea kwa habari ya kukosa uaminifu. Lakini nabii wa sita ni Isaya, alifanya kazi upande wa kusini mwaka 740 mpaka 690 BC kabla ya kuzaliwa Kristo. Ujumbe ni ukombozi. Watano alikuwa ni Mika, alifanya kazi kusini mwaka 1735 mpaka miaka 700 BC. Ujumbe alikuwa ni kukaripia na kufariji faraja. Lakini nabii wa nne alikuwa ni wanane ni Nahum, alifanya kazi upande wa kusini mwaka wa 650 mpaka mwaka wa 620 BC. Ujumbe wake ulikuwa ni maangamizi ya Ninawi. Lakini wa tisa alikuwa ni Zefania, alifanya kazi kusini mwaka 630 mpaka mwaka 620 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Ujumbe wake alikuwa ni siku ya Bwana. Lakini wa kumi alikuwa ni Habakuki. Alifanya kazi upande wa kusini, lakini pia mwaka 1900 mwaka 620 samani, mtumishi wa Mungu naye nifuatilia. Lakini pia mpaka mwaka 605 ujumbe wake ulikuwa ni haki. Wa 11 alikuwa ni Yeremia na alifanya kazi kusini mwaka 625 mpaka 585 BC. Ujumbe wake ulikuwa ni maonyo. Bwana apewe sifa. Tuangalie kipengele kingine hapa. Tuangalie kipengele kingine ili leo tumalizane na habari ya majedwali. Tuangalie manabii wakati wa uhamisho. Wakati wa uhamisho, yani wakati sasa wa uhamisho wa kutoka utumwani, ni manabii wapi waliofanya kazi wakati wa uhamisho? Manabii wakati wa uhamisho. Hawa ni manabii ambao walifanya kazi wakati wa uhamisho ambao tunakwenda kuangalia hapa, na tutachora jedwali kama kawaida.
Hili ni jedwali la manabii wakati wa uhamisho. Yaani hawa ni manabii ambao walifanya kazi wakati wa uhamisho, mwaka waliofanya, lakini pia na ujumbe ambao ulikuwa umeubeba. Kwa hiyo hilo ndio jedwali, na leo ni siku ya majedwali jedwali tu. Tumalizie jedwali la mwisho ambapo kipindi kinachokuja tutakuwa na uchambuzi mzuri wa mambo mbalimbali ambayo yamefanyika. Kwa tutakuwa na uchambuzi mkubwa na mpana zaidi. Tumalizie jedwali. Haya majedwali muhimu sana, itakusaidia kwako wewe ambaye unajifunza.
Okay, namshukuru Mungu kwa neema yake. Hapo ndipo ambapo tunakomea kwa leo, na siku inayokuja tutafanya uchambuzi zaidi na zaidi, tutakwenda kuingia kwenye kipengele kingine. Fuatilia mambo haya, yataweza kusaidia.